Mimi bwana, mimi niko vizuri. Mimi rais wa heke wote Tanzania, semaji la kafu la kutegemea jeshi la mtu mmoja, nimerudi. Mwenye vipaza vyangu nimerudi mjini.
Pole na matatizo ndugu yangu.
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu nimeenda salama, nimekwenda Iringa, nimemzika mjomba wangu. Na ndio maana watu wengi walikuwa wanajiuliza rais wa heke wote Tanzania, mbona tumuoni kwenye vipaza? Sasa mimi nilikuwa zangu Iringa kule bana, mtoto wa dadangu alienda kuogaoga tena mtoni kwa kuvua visamaki, mwisho wa siku katika kukoga koga akasombwa na maji. Kwa hiyo nimetoka juzi tu kumzika ile Yanga wakati anacheza na CBE kule kwao kule Ethiopia, nilikuwa Iringa. Siku ile anapocheza mechi ya marejano Zanzibar, yani nilikuwa kwenye basi narudi. Ina maana mpaka sasa hivi Yanga sijaiona karibu michezo kama minne.
Yaani mpaka unaumwa yani.
Yaani mpaka sasa hivi, yani ndio maana nakwambiaga Yanga inavyocheza nisipoiona, yani mimi naumwa mabandama na mapupu na figo zote zinaenda upande. Lakini leo sasa nimerudi, nataka nije niwanyamazisha hao wanaopiga kelele. Maana watoto wa Mudi hawa, watoto wa Mudi hawa bwana, siwaelewagi wale watu, wale viumbe wale.
Kina nani?
Na hawaelewekagi kama bunduki ya askari, mbele chuma nyuma mbao. Kwa sababu gani ujue? Watoto wa Mudi tukishindaga goli nyingi, utasikia tumepiga vibonde. Tukishinda goli moja, utasikia Yanga pumzi wamekata. Sasa watoto wa Mudi hawa tunashindaga kuwaweka hata kundi gani? Sasa basi, kwa sababu wametucheka sana tulivyocheza dhidi ya kwenye kwanza tulivyocheza na CBE kwao, wakatucheka sema tumekata pumzi goli moja ile. Wakasema tumekata pumzi. Baada ya kuja CBE tukamvusha Zanzibar kule, tukampelekea moto kule goli 6 kule. Watoto wa Mudi wakasema tumepiga kibondo. Unaona watoto wa Mudi ambao hawaeleweki sasa. Sasa tumekwenda kucheza dhidi ya Ken Gold. Watoto wa Mudi bado tumeshinda goli moja, wanakuambia Yanga yakata pumzi. Sasa watoto wa Mudi sijui tuwaweke kundi gani? Sasa tunawaomba wale CAF wale, tumeshaingia hatua makundi jamani. Naomba sasa wale CAF waite watoto wa Mudi waenda katupangie nani ambao wanamuona sio kibonde, watupange nao kule kwenye michuano ya kimataifa. Kwa sababu tukipiga mtu utasikia kibonde, tukipiga utasikia kibonde. Sasa kwenye mechi za kimataifa kwenye hatua makundi, tunaomba wawapeleke kule watoto wa Mudi waenda katupangia wachezaji wa kucheza nao ambao watajua kabisa hawa sio vibonde, maana tutaki lawama sisi. Sasa leo narudi sasa mwenye ligi yangu, naona ligi ile haijachangamka kwenye msimamo wa ligi. Kwa kweli ameenda kukaa mtu ambaye sio sahihi. Kuna watu wengine vipi mpiga vyao wanavijua. Mtoto wa Mudi anakijua kipimbiga chake. Huyo Fountain Gate ambaye nipiga kelele kwenye msimamo wa ligi anakuambia pale ashuki. Sasa mimi namuonea huruma huyo Fountain Gate. Tena kuna lichezaji juzi baada ya kushinda limelozoka mitandaoni linasema pale jua lishuki, likaenda mbali zaidi likasemaje ujue?
Na leo ametoa sare.
Linasema tutakapokutana na sisi, anakwambia peke yake anatufunga goli ngapi? Goli 5. Sasa unajiuliza mchezaji huyu jamani, kwa Yanga hii unaifungaje? Sasa watu hawa na wafananishaga na wale mkangafu na Wanzuki. Sasa.